Wa Methali
That's what the writer of Proverbs,
aliandika ili tuweze kuwa na hekima.
he said so we can have wisdom.
Aliandika ili tuweze kupata mafunzo kuhusu hekima.
He said so we can have the teaching about wisdom.
Na kama hujasoma kitabu ya Methali,
If you have not read the book of Proverbs,
ningekushauri uisome,
I urge you to go and read it,
kwa sababu inajaa mambo ambayo tunaweza kujifunza kuhusu hekima.
because it's full of things that we can learn about wisdom.
Lakini pia katika kitabu ya Methali
And also in the book of Proverbs,
tunaona mafundisho kuhusu mambo yote ambayo yanaelekea maisha.
and we see a lot of things that teach us about life.
Na katika mstari huo kuna mambo matatu ambayo tunaweza kuongea sana sana.
And on that line, verse, there are three things that we're going to talk about.
Na hiyo ni haki.
Righteousness, justice.
Unajua, nilizungumza, nilikuwa natayarisha alafu nikaona righteousness na justice kwa Kiswahili ni haki. So it's in Swahili, righteousness and justice is the same word, but unajua righteousness, kama ninaweza kueleza,
You know, righteousness. If I can explain it,
ni kitu ya haki lakini katika morals. It's righteousness is justice in terms of morals.
righteousness is justice in terms of morals, morality.
Yes. Na justice ni ile ya kuwa fair.
And justice, it is being fair.
Na equity
And equality and equity,
pia ni ile watu kutokuwa na favoritism, watu wanakuwa na level moja mbele ya.
it's people being on the same level.
So yale maneno matatu ni maneno ya maadili.
And those things are things of morality.
Yes. Lakini pia tunapokuwa yatenda katika maisha yetu
But also when we put them in practice on our lives,
yanaongeza hekima ndani ya maisha yetu.
they add wisdom in our lives.
Nikisema mtu ambaye hatendi haki
So that person who is not righteous,
anaanguka ndani ya mtego,
they fall
ndani ya mtego ya kutokuwa na hekima. They fall into the trap of not being wise.
Yes, they fall in the trap of not being wise.
Ni kusema tunapokuwa ndani ya kutenda mambo ya haki,
So that when we're doing the righteous things,
okay, ni kusema tunakuwa pia ndani ya hekima.
then we are also being in wisdom.
Am I communicating? Ni kusema the more we grow into morality, we are also growing into what? Wisdom. And so the more we go away from morality, the more we go away from what? Wisdom.
Wisdom.
Hiyo ndio Biblia inasema.
Amen.
Ndio maana katika kitabu ya Methali
That's why in the book of Proverbs,
inatufundisha hekima,
the Bible talks about wisdom.
lakini inatufundisha maadili pia. Maadili, morality.
It talks about morality.
Na haya yote yanakwenda pamoja.
And all these two go together.
Lakini kumbuka ya kwamba hekima ni kubwa sana kuliko maadili.
But remember that wisdom is broader than morality.
Na kama naweza hata kuwafundisha zaidi,
And if I can teach even more,
hekima ndiye ameleta maadili.
wisdom gave birth to morality.
Kwa sababu hekima tunaposukuma zaidi
Because if we push wisdom more,
katika Methali sura 8,
in Proverbs 8,
hekima ni Yesu mwenyewe.
wisdom is Jesus himself.
Ni kusema tunapokuwa na hekima tunakuwa kama Yesu.
To say that when we have wisdom, we're going to be like Jesus.
Na kwa sababu hekima ni Yesu,
And because wisdom is Jesus,
yeye ni Bwana wa maadili.
he is a father or a man of morality.
Ndiyo maana kuna relasio katikati ya maadili na hekima.
And that's why there's a relationship between wisdom and morality.
So tunapotenda maadili
And when we have morality or moral,
inatusaidia kuwa pia katika hekima.
it helps us and leads us to have wisdom.
Haya mambo mawili hayaachani.
Those two things go together.
Kama uelewe utauliza zaidi, lakini nafikiri nitakuta kueleza hapo.
If you don't understand, you can ask a question.
Na hii ni kitu lazima sana.
And this is very important.
Ndiyo maana nimechukua na muda kueleza yale mambo mawili vile yanafuatana.
That's why I took time to explain it.
Na katika Waefeso 5 sura 15 hadi 16, na ndiyo mstari nilichagua ili Emma aweze kusoma.
In the book of Ephesians 5, verse 15 to 16, and that's the verse I choose so Emma can read.
Unaweza kusoma.
Yes. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil.
Paulo alikuwa anaambia kanisa,
Paul was telling the church,
watu ambao wameokoka,
the people who are saved,
watu ambao walikuwa wameoshwa na damu ya Yesu Kristo,
the people who have been cleansed by the blood of Jesus.
na aliwaambia wajazwe na Roho Mtakatifu, lakini anawaambia hebu muwe ange
He told them to be filled with the Holy Spirit. But he told them, be careful
vile mnaishi, msiishi kama wale ambao hawana hekima,
how you live. Don't live like those who are unwise,
lakini muwe kama watu ambao wako na hekima,
but be like those who are wise.
kwa sababu kuna mambo mengi duniani,
Because there are so many things in the world, but you have to choose
lakini mchague yale ambayo yatawasaidia
those things that are going to help you to glorify the Lord,
kumtukuza Bwana, kwa sababu siku zinaendelea kuwa mbaya.
because the days continue to be evil.
So katika maisha tutakutana na machaguzi mengi sana.
And in life, you're going to have different options.
Hebu tuwe na hekima ili machaguzi yetu yaweze kumtukuza Bwana.
Let's have wisdom so that our choices can glorify God.
Well, since wisdom always has morality,
Tumesema ya kwamba hekima kila wakati inakuwa na maadili.
there are some things that wisdom can never be.
Excuse me?
There are things that wisdom can never be.
Yeah, kuna mambo ambayo hekima haiwezi kuwa.
Wisdom can never be unholy.
Kitu ya kwanza ni ya kwamba hekima haiwezi kuwa, haiwezi isipokuwa takatifu.
Wisdom can't. Wisdom doesn't involve manipulating people for your own ends.
Tunaposema hekima haiwezi kuwa na udanganyifu, kudanganya watu.
Wisdom is not being crafty and taking advantage of people for your own benefit.
Tunapokuwa na hekima si kusema tunakuwa na hila fulani na kudanganya watu.
Wisdom is not doing things that are good for you but hurt other people.
Hekima haina kufanya mambo kwa ubinafsi yetu ili uweze kukuwa na entere kutoka kwa watu.
Wisdom is not taking advantage of people when you can.
Tunapokuwa na hekima haimaanishi kwamba tunajinufaisha sisi wenyewe,
And if it's unethical, it's not wisdom.
na kama sio na maadili kama tulisema, hiyo haiko hekima, kwa sababu tulisema kwamba lazima hekima aende na nini? Na maadili. So, hiyo ni kweli.
That's true.
Kama tunasema tuna hekima
If we say we have wisdom,
ni tofauti ya watu wa nje.
it's different than the people outside.
Kama unadanganya unapata vitu, kama unadanganya watu unapata vitu fulani,
If you're lying to people and get some things
unawadanganya alafu unapata pesa zao,
in July and you get the money out of them, that's not wisdom.
hiyo haiko hekima. Hii inatoka kwa shetani.
That's coming from the devil.
Hekima inatoka kwa Mungu.
Wisdom comes from God.
Kama unafanya maele yako alafu unakuwa na binafsi, mambo mengi yanakuwa kwako,
If you do things and you're becoming selfish and things are coming to you, that's not wisdom.
hiyo haiko hekima. Hiyo ni udanganyifu.
That's lying.
Kama unakuwa na namna unaita watu unawaleta pamoja, alafu unawadanganya hawatajua, alafu unawaprofite,
But if you have a way to bring people and begin to manipulate them,
hiyo haiko hekima.
that's not wisdom.
Kwanza hiyo ni uwizi, na hiyo inatoka kwa shetani.
That's a stealing that will come from the devil.
Na katika Biblia tutaona mistari ambayo inatuonyesha kama hekima haiko kitu hiki.
And in the Bible, we're going to see scriptures that show us what exactly is what is not wisdom.
What wisdom is not? Ndio. Tusome hii mstari ambayo Paulo anaandikia Timotheo.
I'm going to read from what Paul is telling to Timothy.
Paulo yuko anamwambia mtoto wake katika imani
Paul is telling his child in the faith
mambo ambayo hayaonyeshe hekima.
things that do not show wisdom.
Unaweza kusoma.
Yes. 2 Timothy chapter 3, verse 2 to 5, the Bible says, "For people will be lovers of self, Lovers of money, proud, arrogant, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, heartless, unpleasable, slanderous, without self-control, brutal, not loving good, treacherous, reckless, swollen with conceit, lovers of pleasure rather than lovers of God, having the appearance of godliness, but denying its power. Avoid such people.
Najua wengine wanasinzia.
I know some people are sleeping.
Ninatafuta kila mtu aseme ile Paulo amesema ambayo haionyeshe hekima.
I want everyone to say what Paul is saying that does not show wisdom.
Wewe usome tu hapo na hutafuata order katika mstari.
Just read. Just read the Bible.
Na utasema ile unachukia
And you're going to say what you hate.
kuliko zingine. Zote ni mbaya, lakini utasema ile unachukia zaidi.
They're all bad. But I ask you to say what you hate the most.
Okay? Nitasikia. Yeye.
Kujipenda mwenyewe.
Hiyo soma. Okay, mwingine? Iko wapi? Gani? Soma hiyo, soma.
For people will be lovers of themselves.
So umesema lovers of themselves. So ni hiyo. So David.
Lovers of pleasure rather than lovers of God.
Okay.
Disobedient.
Emma? Okay, Bruno, okay. How about you?
Treacherous.
Okay. Who else? How about you?
Heartless.
Okay. Yes.
Ya, mi nilipata ukikuwa mtumishi mwema ni usiseme uongo, usitamani ya mwenzako na utende matendo mazuri.
Okay. Right. Those words are there, which we should not do. So in brief, these do not reflect wisdom. Mambo haya haonyeshi hekima.
These things do not show wisdom.
Na Paulo alimwambia Timotheo, hii mambo uepuke.
And Paul told Timothy, these things you must run away from.
Watu ambao wanafanya mambo kama hayo,
Things who do such things,
ukimbie mbali yao, kwa sababu unapokuwa na wao watakutoa ndani ya hekima.
you must run away from them. Because when you are with them, they're going to remove you from wisdom.
Hii mambo ambayo unaona yote ni mambo mabaya
All these things that you see are bad things,
na hekima haiko mambo haya.
and wisdom is not such things.
So hekima ni tofauti ya mambo haya.
Wisdom is opposite than this.
Na katika maisha yetu tuepuke mambo haya kwa jina la nani?
And in our lives, we have to run away from such things. The name of Jesus.
Kwa jina la nani?
Yesu.
So now we ask,
Kwa sasa tunauliza,
where does wisdom come from?
hebu hekima ina okay. You can advance.
And so,
You can go to the next slide. You can go to yes.
yeah. Where does wisdom come from?
Tunaweza kusema je, hekima inatoka wapi?
What is the source of wisdom?
Chanzo cha hekima ni gani?
And if you ask some people,
Na kama nauliza watu wengine,
they say, oh, it comes from studying books.
watakwambia kama unasoma vitabu alafu utakuwa na hekima.
Oh, it comes from academic degrees in big colleges.
Kama unaenda kwa chuo kikuu alafu unapata degree utakuwa na hekima.
You need a PhD to have wisdom.
Lazima ukuwe na ile degree juu wanaita PhD ili uweze kuwa na hekima.
But they would be wrong.
Lakini haiko kweli.
Some people would say wisdom comes from other people.
Watu wengine wanasema kuna watu fulani ambao wanakuwa na hekima.
From great, great teachers, great mentors. That's where wisdom.
Kuna kuwa walimu ambao wanakuwa na hekima, walimu wakuu.
Again, that's wrong.
Na hiyo si kweli.
That although people can help or hurt you in getting wisdom,
Watu fulani wanaweza kukusaidia ndio kuwa na hekima,
people are not the source of wisdom.
lakini watu si chanzo cha hekima.
The truth is,
Ukweli ni ya kwamba
wisdom only comes from God.
hekima ya kweli huwa inatoka kwa Mungu.
We need to have reverence for God and His majesty and glory to have wisdom.
Tunapaswa kuwa na heshima ya ukuu na utukufu wa Mungu ili tuweze Kuwa na hekima. Bwana asifiwe.
If we do not revere God, we will never have wisdom.
Kama hatuna heshima kwa Mungu, hebu hatutakuwa na hekima. Haleluya. Ndiyo tunaweza kujiuliza, je, hekima inatoka wapi?
And we can ask ourselves, where does wisdom come from?
Na kama vile mwalimu amesema,
Like the teacher has said, people can help,
watu wanaweza kusaidia, lakini chanzo cha hekima ni Mungu mwenyewe.
but the source of wisdom is God himself.
Ndiyo maana hatupashi kuweka imani yetu ndani ya watu,
That's why we must not put our faith in people, but through in God, the one who can use those same people.
lakini ndani ya Mungu ambaye anaweza kutumia watu hao. Na katika Biblia, sana sana katika kitabu ya Mithali, inatuonyesha mahali hekima inatoka.
In the Bible, in the book of Proverbs, it shows us where wisdom comes from.
Unaweza kusoma katika Mithali 9 mstari wa 10.
Proverbs 9:10, the Bible says, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is the understanding."
Kusema kuogopa Mungu,
To say to fear the Lord,
na kuogopa hapa haikusema utaogopa alafu kimbia, hapana.
when I say to fear, it's not saying you fear and then run away.
Ni kumcha Mungu.
It's to be humble before God, to obey God, to be afraid.
To obey. Ndiyo, tunapomcha Mungu,
When we obey God,
alafu hiyo ni mwanzo wa hekima.
and that's the beginning of wisdom.
Na tunapomjua Mungu,
And when we have the knowledge of God,
na kumjua Mungu haikujifunza mpaka PhD.
and to know God is not to just study until you get the PhD.
Kumjua Mungu ni kuelewa neno la Mungu
To know God is to understand the Word of God
na kulitenda ndani ya maisha yetu.
and to do it in our lives.
Kujua haiko kwa kichwa hapa, lakini kuwa na experience.
To know is not just by the brain, the head, but it's to have the experience.
Ninajua Dieudonné wakati tunakaa pamoja, tunakunywa chai pamoja,
I know when we sit with Dieudonné, we have tea.
ninajua ile anapenda, ninajua ile anapenda.
I know what he likes. I know what he doesn't like.
Hiyo ndio kumjua.
That's to know him.
Na kujua Mungu ni kusoma neno lake, kujua ile Mungu anapenda, kujua ile Mungu hapendi, kuwa na uhusiano na yeye.
And to know God is to read his word, to know what God loves, to know what he doesn't love, and to have a relationship with him.
Aha, hiyo inapokuwa so unakuwa na hekima.
And when that is, then you have wisdom.
Lakini haikusema utakwenda kwa chuo fulani
It's not to say you're going to go to a particular university
ujifunze ile masayansi alafu ili tukupatia hekima.
and to learn all the science and so that it can give you wisdom. That's not it.
Na hiyo ni lazima pia, inaweza kusaidia, lakini hakuna kitu ambayo inaweza kuremplace neno la Mungu,
That's also very important. It can help, but nothing can replace the Word of God.
kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anatoa hekima na yeye amejaa hekima.
Because God himself is the giver of wisdom, and he's full of wisdom.
Na katika Mithali sura 2 mstari wa 6
And from Proverbs chapter 2, verse 6, "For the Lord gives wisdom, from his mouth come knowledge and understanding."
naweza kusoma? Ndiyo, walimu wanaweza kusaidia, lakini yule ambaye anatoa hekima
The teacher can help, but the one who truly gives the wisdom is God himself.
ni Mungu mwenyewe. Ndiyo maana wakati tunafika hapa tunasimama hapa tunamkaribisha, kwa sababu mimi mwalimu, yeye mwalimu, sisi ni vyombo vya Mungu.
That's why when you get here, we stand here and we welcome him. Because me as a teacher, him as a teacher, us we're just instruments of God.
Lakini mwalimu wa kweli ni Yesu Kristo,
But the true teacher himself is Jesus Christ.
na ndiye anaweza kutupatia hekima hii.
And he's the one who can give us this wisdom.
Na hiyo hekima inatoka kwa kinywa chake, na kinywa chake Mungu ni neno la Mungu, kwa sababu katika kinywa chake
And that wisdom comes from his mouth. And the mouth of God is the word of God. Because through his mouth, he has spoken.
amenena. Unajua kwamba mbingu na dunia zimeumbwa kwa neno.
You know that the heavens and the earth were created through him speaking.
Na Biblia katika Yohana sura ya kwanza
In the Bible, in the book of John 1:1, it says, in the beginning, there was the Word,
inasema katika mwanzo kulikuwa neno, na neno aliumba.
and the Word created.
So neno la Mungu tunapolisikia na kulielewa na kulitenda, tunakuwa ndani ya hekima.
So the Word of God, when we hear it, and we understand it, and we begin to put it in action, and we begin to live in wisdom.
Ndiyo maana unaweza kuwa kwa kanisa kwa miaka 5, kwa miaka 7, lakini unakosa hekima.
That's why it's in the church for 5 years, 7 years, but they lack wisdom.
Kwa sababu gani?
Because why?
Kwa sababu hawapendi kuwa ndani ya neno.
They do not want to be in the Word.
Kama mchungaji huwa nawaambia, ninapenda kuabudu, Ninapenda kuimba.
As a pastor, I tell you, I like to worship. I like to sing.
Lakini mjue ya kwamba neno la Mungu wakati unapolisikia, hata kuimba na kuabudu vinakuwa na maana zaidi katika maisha yako, kwa sababu vinapokuja pamoja vinaongeza hekima.
But you have to know that the word of God, when you hear it, even to sing and worship, they begin to have more meaning through your life. Because when they come together, they add wisdom.
Unajua hata namna ya kumwabudu, unajua namna ya kumuimbia, unajua namna ya kumtukuza.
And you even to understand to worship Him better. You know how to understand how to sing, understand how to worship.
Ndiyo maana katika jambo lote tujue kwamba neno la Mungu.
That's why in everything, we know that